Asante sana, asante sana. Aharan wa Saharan, karibu sasa moja kwa moja Kambarage Stadium mjini Shinyanga. Ni timu ndio zinatoka kule ndani, mashabiki ni wengi kweli kweli, na hii ndio kusema kwamba patapigwa kabumbu hii leo, shughuli ambayo kwa hakika kila mmoja anafanya subira kuona, na sina shaka ni moja kati ya kitu ambacho Watanzania kwa kuwa na hurka ya kupenda kuona mambo mapya. Waamuzi wa mchezo wa leo Hamdan Said na Zawadi Yusuf. Amri Peter, kikosi hiko kinaongozwa na mlinda mlango hali kadhalika Selemani Richard, na katika safu yao ya ushambuliaji huku yuko Yusuf Hamis. Hawa ni Fountain Gate ambao nao yuko Rashid Ibrahim, hali kadhalika Lamer Zuberi. Waamuzi wa mchezo wa leo Hamdan Said na Zawadi Yusuf. Benchi la ufundi hilo kwa upande wa Stand United, Juma Masud, huyo ni kocha kabisa. Hilo ni benchi la Fountain Gate. Mohamed Laiza, yeye ni kocha mkuu, akiwa anaendelea kufanya mawasiliano ya karibu kabisa. Karibu katika mchezo wa kwanza wa mtoano kuelekea katika NBC Premier League. Wameanza katika staili ambayo hizi zinaitwa staili za kiimani. Kuna kuwa na mushkil katika safu za ushambuliaji kwa pande zote mbili. Goal kick, Amir Peter ulitumwa ule mpira, lakini katika ile hali ya masahara ambayo mara kadhaa vitu kama hivi havima skin tight na ngozi ya binadamu, kila mmoja amemdhibiti mwenzie, hapahitajiki sana kutoa nafasi. Haya, inawekwa ngoma ile, bao maridadi kabisa, na wanakwenda katika staili ya moja moja, kila mmoja akijaribu kuona namna ambavyo wanasema mkubwa ni mkubwa tu, mashabiki wakiwa hawajui nini la kufanya, lakini ni mpira ambao ulionekana dhahiri shahiri umewekwa katika hali ya utulivu. Goalkeeper Amin Peter akiwa hana la kufanya. Ni bao maridadi kabisa ambapo Fountain Gate wanatangulia moja kwa moja, anapigwa fyongo. Haya, nafasi nyingine amechomesha, anakosa utulivu. Shahe ya Modric, kulikoni? Palifanyika makosa yasiyokuwa ya lazima. Kuna wafuatiliaji wengi wa masuala ya kabumbu. Inawekwa tena, mpira unakwenda nje. Bado kuna namna ambapo benchi la ufundi Kambarage Stadium Shinyanga alijitoa kwa hali na mali, amejitoa muhanga. Benchi la ufundi la Fountain Gate hii alitaka kujaribu kumvisha Dalis Said Hashim, yule Hassan Kasim alijaribu kutaka kuichungulia ile Dalis kwamba haya, nafasi inawekwa tena kule, wanajifunga wenyewe Fountain Gate. Chama la wana wanasawazisha, wanasema huwezi kushikwa shati na mpita njia, usirushe ngumi. Hii haikubaliki katika ardhi ya nyumbani. Sendema anaamsha ile yes, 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 yes. Masikio ya mashabiki wa kabumbu yalimiss kusikia sauti hii kwa muda mrefu. Ni mpira ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara sana, lakini akitumia sana akili kuliko nguvu. Lucius Sendama anafanya kile ambacho mchezaji yoyote mzuri mwenye utulivu ndani ya box anafanya. Mama imara, safu ya ulinzi ya Fountain Gate. Kipenga kinapulizwa kikiashiria kwamba dakika 45 mpira umekwisha anza. Karibu katika dakika 45 za pili.
ambapo ameonekana kuwa nguzo imara katika safu ya ulinzi ya timu ya Fountain Gate. Yuko chini William Edgar pale kiwanjani, kwenda akagongana, aligongana na mlinzi wa timu ya Stand United Charles Komanya, kulitengeneza vizuri lango lake na unawekwa mpira ule, Richard Suleiman, goal kick. Rajab Athman anaiweka tena huko, hatari inaweka cheza nafasi ile, lakini tayari wakati wa offside la Stendi walikwisha simama wakiamini kwamba hii ndio iliyokuwa nafasi hadimu waliokuwa wakiisubiri. Tengeneza tena shambulizi lingine sasa, napita kwa kasi huku, nafasi ile wanacheza wanashindwa kuitumia kwa mara nyingine Stand United. William tena anaweka ndani huku, unacheza ule mpira unamtoka goalkeeper Rashid Ibrahim. Manyanda tena anakweka kule, bado wa Fountain Gate. Shambulizi la nguvu kabisa linamtia tena msukosuko kwa mara nyingine. Lango la timu ya Fountain Gate liko katika wakati mgumu. Nawekwa tena, pandisha mpira vizuri, piga fyongo huko, bado huko katika umiliki wa Fountain Gate, inawekwa ndani kule, bado nafasi ile kwa utulivu zaidi, anapeleka mpira nje, goal kick. Nafasi hii itabidi aijutie, alitengenezewa mpira vizuri, naye akiwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumchungulia goalkeeper Ton. Peleka mpira vizuri huku, anatafuta mwelekeo, bado inawekwa tena vizuri, anatengenezewa, anasetiwa ile ngoma kule, bao la pili. Mashabiki wachache wa Fountain Gate na wenyewe wameamua kushuka kule jukwaani kusherehekea kwa pamoja na wachezaji wao. Mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa Stand United. Chama la wana wanaendelea kufanya makosa yale yale, walinzi wa timu ya Stand United. Shughuli ilianzia hapa. Tazama alivyopenya na mpira ule Sadik Ramadhani, akiangalia namna ambavyo udhaifu wa mlinda mlango Ton Mwamanda umekaa vipi, akaweka ule mpira pembezoni kidogo upande huu wa kushoto wa mlinda mlango. Ule mpira sasa Charles Komanya, Komanya tena, lakini kile kibendera kiko juu kinathibitisha kwamba ndio ama sio. Edgar William, Ndanda FC, Ndanda Kuchele. Haya, kwa upande wa Stand United bado imara wa mlinda mlango. Kwa kuwa mchezo wa mtoano, basi ni kuweka usawa katika mchezo wa awali kabla ya mchezo wa marudiano. Lolote linaweza likatokea. Edgar William, William Edgar! Jahazi la Stand United, chama la wana, linazidi kuzama. Mudrik Abdi Shahe, ndicho hiki kinachoonekana na baadhi ya mashabiki walioingia pengine kuiona Stand United inatoa upinzani wa kutosha, wanaanza kutoka nje ya uwanja. Ni makosa yale yale ambayo itabidi wataalamu wa ufundi wa Stand United waendelee kuyafanyia kazi. Juhudi binafsi za Edgar William zinazaa bao la tatu baada ya Andrew William kushindwa kumdhibiti Edgar William.
Mambo yanaendelea kuwa magumu kwa chama la wana. Kuna ile hali ya sintofahamu ikiwa inaendelea pale kiwanjani. Mwanamama Tatu Malogo kutoka Tanga, mwamuzi wa kimataifa huyu wa Tanzania. Dakika ni ya 89, wakati huo yuko chini, anaita watu wa huduma ya kwanza kwa haraka zaidi kwa mujibu wa utaratibu pa ambapo naam, gari la wagonjwa lile, lango la Fountain Gate inawekwa kwenye nafasi nzuri, bado anajaribu kwenda. Rashid Ibrahim jaribu kufuata mpira ule, lakini amechezewa ndivyo sivyo, mara baada ya wachezaji wa timu ya Fountain Gate kukosa mpira ule. Pandisha upande wa pili huko, Said Kasim fika katika nafasi nzuri, goalkeeper Rashid Ibrahim. Said Kasim nawekwa maridadi kabisa, na kule nafasi ile goalkeeper Rashid Ibrahim. Haya, mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo wa mkondo wa kwanza wa mchezo huu wa mtoano haijaisha mpaka mchezo wa tarehe 8. Lolote linaweza likatokea. Stand United 1 Fountain Gate 3.